Microsoft Excel. Microsoft Excel ni nini? Bila kupoteza muda. Microsoft Excel ni moja kati ya programu kubwa zaidi duniani ambayo inakuwezesha wewe kucheza na data zako na kuzitumia vizuri, kuchakata mahesabu, kupangilia bili zako, kuwa na mifumo ya kutrack blood pressure, kuwa na ripoti nzito, expensive report, kuzichakata mahesabu magumu, mambo ya loan, mambo ya mikopo na kadhalika kama chart na kuendelea. Bila kusahau kutakuwa kuna blank workbook. Blank workbook unaweza kusema ni project iliyokuwa tupu na inakuwa kama vile kijidaftari ambacho ndani yake kunakuwa kuna karatasi, karatasi yenyewe ni moja tu, inakuwa na viboksi vingi vingi. Sasa tuingie kwenye blank workbook tuangalie na tujifunze, hivyo vingine tutamaliza baadaye. Kuingia tu unabonyeza mara moja unaingia. Na kwa wale wavivu unaweza tu ukabonyeza neno escape ukaingia bila hata kusogeza pointa yako mpaka hapo. Pia vile vile ukitaka kutoka unabonyeza faili unarudi nyuma unaingia. Hapa kuna karatasi moja na hiyo ndo kawaida yake, kunakuwa kuna shiti tu moja, ila ukitaka shiti nyingine unabonyeza alama ya plus, shiti zinatokea nyingi na haziishi. Ila kwanza tucheze na shiti ya kwanza. Kwa juu hapa kuna vitu vingi, hivi vyote vinajulikana kwa jina moja tu, ribbon. Hapo kuna insert, kuna draw, kuna page layout, formulas, data, view, view, automat na kuendelea. Jina lake ni moja tu, ribbon. Yote tena kujifunza. Haya, tuhamie chini hapa, kama mnavyoona kuna viboksi vingi na kila kiboksi kina jina lake hapa juu. Kibonyeza kiboksi jina linabadilika inakuwa C5. Jina linatokana na muunganiko kati ya column pamoja na row. Row ni hizi hapa ambazo zinahesabika kwa namba, namba moja, namba mbili, namba tatu, kushuka chini zote ni row, na column hizi za juu A, B, C, D na kuendelea, hizo ndo column. Na mahali ambapo wamekutana, kwa mfano B ikikutana na 4, hiki kibox kinaitwa cell, na cell ikishaanza kutumika kuingiza data inaitwa active cell. Data yako ikikaa hapa, hiki kibox kitaanza kuitwa active cell. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu kuna uwezekano wa kuwa na multiple cell nyingi zaidi, nyingi zaidi ya moja. Haya, sasa tuanze kutafuta mfano na tuweke data zetu. Kwa mfano labda tuseme tulikuwa tuna mashindano ya kula mandazi kwa wiki nzima, na wiki ina siku 7, Monday to Sunday. Kwa tuseme Monday, Tuesday. Kwa wale watu ambao wana shida ya haraka, yaani hawana uwezo wa kuandika haraka, unaweza tu ukasogeza hii pointer yako. Ukisogeza katika kiboksi chako ulichoandika hiyo siku, pointer ni nyeupe, lakini kwa pembeni hapa kuna kiboksi cheusi ambacho ni kidogo, ambao ukisogeza hii pointer, pointer inakuwa nyeusi, na ukishusha chini inaandika kama Wednesday, inakuwa automatically yanajiandika Friday, Saturday, Sunday na kuendelea. Na pia vile.